Sawa mzee.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Unyama.
Nani tena NYAG D, NYAG D. Mzee umependeza sana.
Ya Nyagdi. Asante bro.
Kawaida yangu mimi naanzaga huku chini huku, chini huko. Bei gani mzee?
Hapo kama 25,000.
Kama 25.
Ya.
Tukipanda kwenye suruali hapo 35.
35. Ya.
Tukipanda hapa juu hapo 38.
38. Ya.
Kwa jumla inakuwa kama bei gani? Kama laki fulani na 50.
Mpaka tena. Ya.
Tunataka tu, kuna ukienda kwenye Facebook yako tunakuta kuna vile umeposti unasema kwamba huna bosi, unamhitaji bosi, wakati sisi tunajua upo Grand Music. Lile swala limekaa vipi lile?
Mimi ya ni kweli sina boss. Ya na kwenye Grand Music sipo. Ni kwa sababu nilikuwa natafuta management kwa muda mrefu sana sijampata, kwa ikabidi tu nijibebe mwenyewe. Mimi kama mimi, kwa sababu unajua mtu kwanza waga anajitafuta, mwisho anakuja kupata support. Kwa hiyo mimi bado najitafuta, nimetafuta mabosi nimekosa, na mimi kwenye Grand Music sipo.
Kwa upo Grand Music.
Amna, kwenye Grand Music sipo.
Kwa nini umejitoa Grand Music?
Sijajitoa. Sema ni kwamba niliona kwamba kwenye Grand Music kuna vitu vinatokea tokea, kwa hiyo na mimi vile waga sipendi. Mimi ni mtu ambaye sipendagi dharau bro. Kwa hiyo nikiona kwamba dharau zimezidi, mimi ni mtu ambaye najitoaga mapema. Kwa sababu tukianza kuonyeshana dharau, mimi ni mtu wa kwanza dharau. Kwa hiyo tukianza kuonyeshana dharau, tutakuja kuharibu bure. Kwa hiyo inabidi niwaachie nafasi tu mimi. Yeah.
Ako kuna kitu kama dharau zilikuwa zinaendelea pale.
Ya kuna kitu kilitokea kama dharau hivi, kwa sababu walianza kunibagua. Na ile kitu kubagua na mimi kaona hamna.
Kuona kama ujiondoe.
Ya nijitoe zangu tu nitulie yani.
Na mpaka sasa hizi umefikia hatua gani? Maana tumeona umeposti sana, kila posti unayoposti unaandika nahitaji bosi, mnisapoti. Sasa hizi umefikia hatua gani?
Hatua ni kama ile ile tu, kwa sababu namtafuta bosi mpaka sasa hivi sijampata.
Hujampata bado.
Ya ila ni kwamba watu wanakuja na promise, tunafanya kazi tena wanajitoa, yani wanaondoka tu ghafla.
Kimya kimya.
Ya wanakuja kimya kimya wanaondoka, na mimi ile naona kwamba nisiwasumbue tena. Nikae tu pale ambapo Mungu atasaidia nitampata.
Labda watu ambao wanakuja wanarudi, wanakuja wanarudi, una nini labda cha kuwaambia kama ushauri?
Mimi ni washauri tu kwamba mtu ambaye atakuja kunitafuta kama management aje serious. Asije kunipima, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napendaga kitu cha serious. Mimi ni mtu ambaye napenda kazi yangu sana. Kwa hiyo akija kama kunitania mimi sipendi. Kwa hiyo akiona kwamba hawezi kufanya kazi na mimi aache tu. Na yule ambaye anapenda kufanya kazi na mimi aje tunafanya kazi. Maana kila mtu anahitaji heshima yake bro. Sio kwamba unakuja kunipima mimi, unakuja kunipima kwa nini sasa?
Bila shaka nyie ni watu ambao mnakuwa mnaongea na madada zetu au tuseme kwa lugha nyingine mapisi ambao wako USA, wanakuwa wanawatesti nyie sana na wanataka waonekane msanii amewaposti. Je, hajajitokeza hata mmoja wao na kusema kwamba atakusupport?
Yupo amejitokeza mmoja wao akanambia kwamba sema siku hizi yupo busy sana. Kwa hiyo atanipa kwanza kaka yake. Nafanya kwanza kaka yake nifanye naye kazi, alafu baadaye atakuja nifanye naye kazi yeye. Ilivyotokea hivyo nikaona kaka yake naye anaichanganya changanya, kwa hiyo ikabidi nimwache. Kama demu mwenyewe ndo atakuja utafanya kazi fresh, lakini kaka yake naona yuko hivi hivi.
Analeta mizinguo.
Yeah.
Kosa hizi upo nyumbani au haufanyi kazi? Unafanya kazi au hufanyi kazi?
Mimi nipo nyumbani nafanya kazi. Nafanya kazi mwenyewe mimi, yani nikipata tu kidogo cha hela, anaingia studio na shoot video.
Mungu akikubless.
Kuna director yangu fulani tu tunasaidizana kama 100,000 hivi 50,000 na mtupia tupia vitu kama na hivyo.
Na unadhani hizo video za 150,000 zitakuwa ni video ambazo zina viwango vikubwa ambavyo vinatakiwa?
Hamna, sio nani, yani ni kitu ambacho nafanya tu kwa sababu nisionekane kwamba nimekaa kimya sana. Nisije kuonekana kwamba msanii nimeacha kuimba kwa sababu nimetoka Grand Music, hapana. Kwa hiyo nafanya tu ili nijiridhishe mimi kama mimi na nionekane kwamba nafanya kazi yangu naipenda na watu waendelee kunisupport na kuniona. Ya ndio maana nafanya hivyo, ila sio
Watu wangetaka kujua ulivyotoka Grand Music, labda kuna kundi lingine ambalo lilikuwa linakutaka uende ufanye nao kazi au vipi?
kundi zilikuwepo ni nyingi sana, ila mimi nilisemaga mimi siwezi nikafanya tena kazi kwenye kundi, labda itokee. Maana unajua mtu waga una viwili, ile kuona kwamba nishatafuta support nimekosa sana, afu naweza nikaja kukaa kimya, kumbe kuna watu wanahitaji nifanye kazi. Ile pale kuja kutokea tokea vile, labda naweza nikarudi kwenye kundi, ila mimi kwa mimi hapa nishawahi kuapia, yani sitofanyaga kazi kwenye kundi tena.
Kwenye upande wa unajua kila mtu ana kile kitu ambacho anakitaka. Wewe ni nini ambacho unakitaka sana kwenye maisha yako? Yaani unatamani siku moja kije kitokeo kile kitu unachokitaka sana.
Ya mimi natamanigi sana nije kuwa msanii mkubwa, afu muziki wangu unifikishe mahali ambapo mimi nahitaji.
Yaani mziki blaza, mimi siwezi nikwambia kitu kingine tofauti na mziki. Mimi natakaga mziki unifikishe sehemu nyingine zaidi ya hapa nilipo.
Ukitoka mziki ndio unafuata mademu.
Yeah, vitu hamna sio mademu.
Mademu unawapenda sana. Upendi mademu?
Mimi sifagiliagi mademu sana. Mimi napenda kazi bro.
Labda
Maana mademu wenyewe wanatupenda kupitia kazi yetu. Wewe huwezi ukampenda mtu ana kitu. Unaishije naye sasa? Kwa hiyo unampenda mtu ana kipato nini, mnaishi, kwa hiyo ikitokea shida anakusaidia vitu kama hivyo. Yeah.
Katika maisha kuna ile mtu kuna kitu anakitaka sana. Wewe labda una nini ambacho kwenye upande wa wanawake tunajua kuna wanawake wafupi, warefu, wembamba, wanene. Wewe unapenda mwanamke wa design gani?
Yeah, mimi mwanamke yoyote ule naishi naye kwa sababu mwanamke wanasemaga mwanamke ni tabia, alafu sura inafuata.
Ndio.
Ya, ila mimi kwangu cha kwanza kwanza ni mwanamke ni sura, alafu tabia inafuata.
Sura. Okay.
Ya, vitu kama na hivyo. Kwa akija mwanamke yoyote ule mzuri tu mimi naishi naye blaza. Awe mweusi, awe mfupi, awe aina design gani ile, mimi naishi naye. Si mwanamke? Ya.
Mradi ukae naye.
Ya.
Bila shaka vijana wenzako au wasanii wenzako ambao mmeanza nao mziki tangu enzi za Egwagude, saizi wana watoto wawili. Tumemwona Rich Kell ana watoto wawili, tumemwona KD ana mtoto mmoja, tumemwona King Coman ana mtoto mmoja pia. Wewe kwako imekaa vipi kuhusiana na swala zima la kuzaa?
Mimi itatokea Mungu akipanga.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi bado tunajitafuta.
Lakini hauna mtoto kabisa.
Hamna.
Huna mtoto.
Sina.
Neno lolote basi kwa watu wanaokufuatilia, neno la mwisho.
Mimi niwaambie kwamba wazidi kutufuatilia na kama itatokea support kali ile mimi nahitaji, kwa sababu sasa hivi sina support yoyote ile. Kwa kama wapo wanaotaka kufanya kazi na mimi, mimi nipo, nitawapokea na wazidi kutusupport, maana wao ndio kila kitu kwetu.
Huyo ndio KD mnyama. Nimemaliza, shika picha. Je, nikaanike.